Kunja sura. Akiongeza la pili sura inashuka, mishavu inazidi kushuka tu kama andazi ya Dar es Salaam. Sisi hao Dar es Salaam Young Africans, you, I'm telling you sure from my heart. Young Africans, there is no any team can compare with us. Sisi hao. Wataumia, wewe waambie tu. Yaani sisi ndio nambari 1. Tunachukua ubingwa huu, tunautetea tena huu ubingwa, alafu baadaye sasa huko 2047 ndipo tutaangalia sisi tumpe nani tena nafasi ya upendeleo, tumwachie nani. Sisi hao wasikurupuke, tunakuja kushindana na Yanga, shindana na Yanga tutatuweza sisi. Ukituangalia sisi wenyewe tuma Young Africa, Young Africans. Umeona hapa wazungu wanarukaruka, wanasema yo yo ya. Sawa, wale wa upande wa pili tunaonaga wazungu wao, lakini unakuta wamepoza. Cheki hao wale wao. Wanaruka kabisa, wanasema yo yo kigelegele yo. Yes, ya ya. Kigele. Nawaambia piga yo, wanafanya unataka kukataa? Hey, wananiita kabisa kigelegele. Ila kupiga ndio hawawezi. Wakawa wanafanya alilililili. Kaambia not is not alililili. Is you. Hatari. Sisi hao Dar es Salaam Young Africans. Baba wewe waache huyo bi mkubwa aje. Bi mkubwa anakuja kumtandika hapa namaliza, maana yeye si ndio siku ile mimi nimeenda Mbalali, sijasahau. Tena nawaambieni kabisa. Yaani timu yoyote inapoifunga Yanga tunatia laana. Mimi hapa natia laana. Nikishakutia laana, nakutia laana kwanza. Ukitufunga sisi. Kwa sababu wewe unaifunga Yanga na kati unaiona Yanga kabisa. Kwanza haina tayari marangi ajabu ajabu. Yanga ina rangi za bustani ya Eden, Yanga ina rangi za bendera ya taifa, yani ndio taifa lenyewe unaona. Alafu unakuja unaifunga, unataka nini sasa kama sio laana tu laaniwe, ufanye vibaya. Unapofungwa na Yanga, umeona wa Singida leo nimewatwanga. Baada ya leo kuwapiga tumewapa baraka ambazo zitawasaidia wao kushinda mechi 2-3 mfululizo baada ya kucheza na Yanga. Lakini ukitufunga sisi na kushushia laana, unapoteza mechi 2 au 3 mfululizo baada ya kucheza na Yanga. Kawauliza EF, niliwaambia pale siku ile, nikawashushia laana, mechi iliyofuata wakapigwa, mechi iliyofuata wakasuluhu. Na bado tena nawafuatilia vizuri.
Waniacheni uwe.
Kocha wamefukuza na bado shughuli bado mbichi. I'm telling you sure my friend.
Acha niue narudi.
Sisi tunakula tu maua sasa hivi.
Kaza niue.
Wanahamu wanahamu, lakini wanagundu. Wamelilia bakola, wamekutana na virungu viwili. Koko. Kwamba vipi? Dada deki. Yaani ukiangalia Yanga unaweza kusema PlayStation sijui cha cha pa. Sisi hao umia sasa umia. Tunaipenda Yanga kwa maneno na vitendo. I love you Yanga so much. God bless you. Simba hapa hatoki. Mungu najua yuko pamoja nasi. Wewe utaniambia lile ngao ya jamii uliichukua chukuaje? Utatueleza tarehe 5 hapa.
Tarehe 5.
Lazima tuambie maharage ni mboga au kiungo cha makande.
Na yule Skudu Makudubela amesema kwamba anasubiria game ya tarehe 5 basi.
Imeisha hiyo, asante.
Oi, niambie.
Skudu Makudubela.
Fresh fresh niambie.
Mambo yanaenda.
Fresh kabisa.
Bwana, game imeisha 2-0, Max kwenye fomu yake.
Fresh. Game maisha. Simba, Simba Max kwenye form. Sasa hivi nataka niwaambie Watanzania kwamba Yanga inaamua nani afunge. Kama itaamua safari ni Aziz Ki, atafunga Aziz Ki. Kama itaamua safari hii afunge Max, atafunga Max. Kama itaamua safari hii afunge Pacome, atafunga Pacome. Ndio Yanga hii. Leo hii nimenunua hii game inaitwa nini? Sapu. Nimekuja nayo uwanjani makusudi kabisa, wanangu wajue kabisa nikichukua game hii mimi na control game, siamui kila kitu. Nilivyotoka uwanjani nimechukua nini? Miwa. Umeona hii miwa? Makusudi kabisa nakula miwa, namaanisha hivi, huwezi kula miwa wakati upo comfortable. Huwezi kula mua wakati haupo comfortable. Unakula mua ukiwa comfort. Si ndio maana yake? Ndio maana nakula mua. Kuna siku moja ilicheza hapa Yanga kwa mara ya kwanza kabisa, nikawaambieje? Ronaldo alikuwa kwenye maangalizo anaenda wapi? Nikamwambia anakuja Afrika. Wakasema Ronaldo anakuja wapi? Ndio huyu hapa namuona leo Zizo yuko Tanzania. Ndio mnachokiona leo hii. Lakini nataka niwaambie Watanzania, Yanga hii inaamua muda gani wa kushinda, muda gani wa kufunga, muda gani wa kuamua matokeo. Leo hii Yanga imeonyesha ukubwa. Hakuna mtu alitegemea matokeo haya. Hata nyewe waandishi wa habari mlijua kabisa leo hii hakuna mazingira yoyote ya Yanga kutangaza ubingwa, lakini leo hii tunatangaza kwamba leo tunashinda hii mechi. Haya, uliza kingine.
Niulize kingine, ushindi kwenye mechi mbili mfululizo inawapa taswira ya kuelekea kushinda taji.
Uliza kingine. Itatupa. Oh, mua. Ushindi wa leo unatupa taswira. Kwa nini unatupa taswira? Kwa sababu sisi hatumfungi Singida Big Star peke yake.
Hatumfungi Singida Big Star peke yake, tunaifunga Singida Big Star, tunafunga kamati nzima ya maandalizi ya mechi, tunafunga TFF yote na tunaifunga Tanzania nzima. Yanga hii ni unstoppable. Unstoppable ndo Yanga hii. Hamna kitu kingine zaidi ya Yanga hii. Tunaongea hivi maana yake nini? Hata ule na refa. Kuna jamaa alikuwa kibendera upande wa kulia ukiwa unaifunga Yanga kipindi cha kwanza. Upande wa kulia ukiwa unaifunga Yanga kipindi cha kwanza kibendera. Kuna watu walikuwa wanashangilia, wanaona kabisa sio offside lakini offside. Lakini wamekaa kimya. Kwa nini? Kwa sababu tunajua Yanga hii inaamua matokeo. Tukiamua kushinda tunashinda. Tukiamua wenyewe matokeo muda wote tunatafuta goli na tunapata goli. Ndio Yanga hii. Uliza kingine.
Hafidhi Konkoni leo ameanza na alikuwa kama anapoteza nafasi nyingi.
Baba wewe, Hafizi Konkoni ukisikia amekosa goli basi ni man to man na kick to kick. Ndio hiyo inaitwa Hafizi Konkoni hawezi kukosa goli hata siku moja. Ukiona amekosa goli basi kuna mazingira ambayo ni magumu ambayo Hafizi Konkoni amekosa goli. Hamna kingine. Uliza kingine.